Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa takribani mahujaji 577 wa mataifa tofauti walikufa walipokuwa wakitekeleza ibada ya hija ya mwaka huu, na wengi wao kutokana na sababu zinazohusiana na joto kali, kulingana na shirika la habari la Ufaransa. Shirika hilo limewanukuu wanadiplomasia wa Kiarabu kwamba takribani mahujaji 323 wa Misri walifariki walipokuwa wakitekeleza ibada hiyo ya hija huko Maka. Mmoja wa wanadiplomasia wanaoratibu mawasiliano ya nchi zao alisema kuwa wote walikufa kutokana na joto isipokuwa mtu mmoja tu ambaye alijeruhiwa vibaya wakati wa mkanyagano mdogo kati ya umati wa mahujaji, na kuongeza kuwa idadi hiyo ilitokana katika chumba cha maiti cha hospitali ya Al Mosled huko Maka. Mapema siku ya Jumanne jana, Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri imesema kuwa Cairo inashirikiana na mamlaka za Saudia katika kuwatafuta mahujaji wa Misri waliotoweka katika msimu huu wa hija. Ubalozi mdogo wa Jordani pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na masuala ya wageni imetangaza kuwa imetoa vibali 41 vya maziko kwa mahujaji wa Jordan kuzikwa Maka kulingana na matakwa ya familia zao, ikionyesha kwamba hawakuwa ni sehemu ya ujumbe rasmi wa hija wa Jordani. Wizara ya Mambo ya Nje ya Tunisia imesema katika taarifa yake idadi ya mahujaji wa Tunisia waliofariki katika msimu wa hija imefikia watu 35 hadi hivi sasa, wakiwemo mahujaji watano waliofika kupitia mfumo wa bahati nasibu ambao serikali inaopitisha kuchagua mahujaji anakumbukwa kila mwaka, na 30 waliofika kwa ziara au visa vya umma. Wizara ya Mambo ya Nje imethibitisha kuwa ujumbe wa kidiplomasia huko Riyadh pamoja na ubalozi mdogo wa Jeddah unashirikiana na mamlaka husika za Saudi Arabia pamoja na familia za mahujaji kukamilisha taratibu zinazohusiana na maziko yao. Mamlaka za Saudi Arabia zimeripoti kwamba kuwatibu zaidi ya mahujaji 2000 waliosumbuliwa na uchovu kutokana na joto, lakini hawajatoa maelezo zaidi ya idadi hiyo tangu siku ya Jumapili na hawajatoa taarifa kuhusu vifo. Kule nchini Ufilipino tunaambiwa kwamba wanajeshi wa Ufilipino wanapambana na walinzi wa pwani ya China kwa mikono mitupu. Wanajeshi wa Ufilipino walitumia mikono mitupu kupigana na walinzi wa pwani ya China waliokuwa na panga, mikuki pamoja na visu katika eneo linalozaniwa la bahari ya China ya Kusini, kamanda mkuu wa jeshi la nchi hiyo amesema. Jenerali Romeo alishutumu meli za Kichina kwa kushambulia boti za Ufilipino kisha kuzipanda na kukamata silaha. Wanajeshi mmoja wa Ufilipino alipoteza kidole gumba wakati chombo chake kilipogongwa, jenerali huyo alisema. China ilikanusha madai hayo dhidi ya wafanyakazi wake ikisema wamezuiliwa. Mapigano hayo yaliyotokea wakati jeshi la wanamaji la Ufilipino pamoja na walinzi wa pwani walipokuwa wakipeleka vifaa vya wanajeshi wa Ufilipino walipokuwa kwenye eneo la Second Thomas Shoal. Jenerali huyo alisema kwamba wanajeshi wameripotiwa kuwaona walinzi wa pwani ya China wakiwa na visu, mikuki pamoja na mbao. Alisema ni mara ya kwanza kwa wanajeshi wa Ufilipino kuona Wachina wakitumia aina hii ya silaha katika eneo hilo. Tuliona kwenye video jinsi Wachina walivyotutisha wafanyakazi wetu kwa kuwaelekezea visu, jenerali huyo aliongeza. Tukio hilo, aliongeza kwamba ilifikia hatua ya kuwa ni uharamia, hawana haki au mamlaka ya kisheria ya kuteka nyara shughuli zetu na karibu meli za Ufilipino zinazofanya kazi ndani ya eneo letu na kombe la kipekee la kiuchumi, jenerali huyo aliwaambia waandishi wa habari. Lakini Beijing, yani China, ilitupilia mbali madai hayo ikisema kwamba wafanyakazi wake walikuwa na lengo la kuzuia usafirishaji haramu wa vifaa. Hakuna hatua za moja kwa moja zilizochukuliwa dhidi ya wanajeshi wa Ufilipino. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje Lin Jian aliwaambia waandishi wa habari mjini Beijing. Hatua za utekelezaji wa sheria zilizochukuliwa na walinzi wa pwani ya China kwenye eneo hilo zilikuwa ni za kitaalamu na zilizozuiliwa. Katika taarifa yake awali, walinzi wa pwani wa China walisema Ufilipino ilihusika kikamilifu na tukio hilo, kwani wanajeshi walipuuza maonyo ya mara kwa mara ya China na kukaribia kwa hatari meli ya China iliyokuwa ikisafiri kwa kawaida kwa njia isiyo ya kitaalamu na kusababisha mgongano.
Na nchini Tanzania tunaambiwa kwamba baba paroko msaidizi ni miongoni mwa watuhumiwa waliomuua mtoto wenye albino. Baba mzazi wa mtoto mwenye albino Asimwe Novati, paroko msaidizi wa parokia ya Bugandika Elpis Logoshora, pamoja na Sideri Evaristi ambaye ni mganga wa jadi ni miongoni mwa watu wanaoshikiliwa na polisi katika mkoa wa Kagera kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mtoto mwenye ualbino wa umri wa miaka 2.5. Taarifa ya polisi imesema kwamba watuhumiwa hao walielezea namna walivyoshiriki katika tukio la mauaji la mtoto huyo. Polisi wamesema kwa kushirikiana na raia wema walifanya msako mkali hadi siku ya kuamkia Jumatano ya Juni 19 na kuwakamata watuhumiwa 9 wakiwa na viungo vinavyodhaniwa kuwa ni vya mtoto huyo wakiwa wamevihifadhi katika viunganisho vya plastiki katika kutafuta wateja. Taarifa ya polisi inasema paroko msaidizi anadaiwa kumfuata na kumshawishi baba mzazi wa mtoto huyo ili wafanye biashara ya viungo vya binadamu. Pia anatuhumiwa kuwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kulipia gharama zote za uganga. Mtoto Asimwe alichukuliwa nyumbani kwao kaskazini magharibi mwa nchi hiyo ya Tanzania katika kijiji cha Bulamula, kata ya Chamachumu katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera Mei 30 majira saa 2 usiku. Baada ya tukio hilo la mtoto Asimwe, polisi katika mkoa wa Kagera wanasema kwamba wameimarisha ushirikiano pamoja na wananchi kupata taarifa za uhalifu kwa haraka na kuimarisha ulinzi anakuambia wa watu wenye ualbino. Kwa Kagera hii ndio imetokea, lakini sidhani kama yanaweza kutokea matukio mengine ya namna hiyo, anakuambia kwa mkoa huu, kwa sababu polisi ipo karibu sana na wananchi na imejikita sana kwa polisi jamii na ile miradi yake, lakini kata zote zina wakaguzi. Anasema kata pamoja na askari kata na vikundi shirikishi kwa ujumla wananchi, anakuambia katika maeneo haya wamejipanga vizuri kwa sasa. Miaka 10 iliyopita juhudi kubwa zilifanya kukamata wahalifu wa kutoa elimu kwa namna na kwa umma kukabiliana na mauaji haya ya kikatili. Mathalani, mwanzoni mwa mwaka wa 2015 zaidi ya waganga wa jadi 200 walikamatwa wakihusishwa na mauaji haya ya kinyama. Kuibuka kwa matukio haya mapya wanakuambia kunaashiria uhitaji tena wa jamii na vyombo vya ulinzi pamoja na usalama kuimarisha ulinzi na usalama wa watu wenye ualbino nchini Tanzania. Matukio ya namna hiyo pia yamekuwa yakiripotiwa katika nchi ya jirani ya Malawi. Kuibuka kwa matukio haya mapya wanakuambia kunaashiria uhitaji tena wa jamii na vyombo vya ulinzi pamoja na usalama kuimarisha ulinzi na usalama wa watu wenye ualbino nchini Tanzania. Matukio ya namna hiyo pia yamekuwa yakiripotiwa katika nchi ya jirani ya Malawi.